La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Alhamisi, juma la kwanza, kipindi cha Majilio, mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya, Isaya sura 26 aya ya kwanza hadi ya 6, na Injili inatoka katika kitabu cha mwinjili Mathayo sura ya 7 aya 21, 24 hadi 27. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu akawaambia wafuasi wake, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, karibu tutafakari pamoja sehemu ya Injili tuliyoisikia hivi punde. Ikiwa Yesu Kristo leo anatupa mafundisho mazuri kabisa, anatuasa namna ya kuendelea kuenenda katika mwenendo thabiti wa maisha ya Kikristo, huku tukimweka yeye katika maisha yetu ya kila siku. Taifa la Mungu, Yesu Kristo katika Injili yetu ya leo anatufundisha juu ya wajibu wetu, tukitambua ya kwamba sisi hapa duniani tu wasafiri na safari yetu ina lengo kuu moja, lengo la kufika mbinguni. Na huko mbinguni hatuwezi kufika kwa nguvu zetu wenyewe, wala hatuwezi kufika kwa kufanya yale tunayotaka sisi kufanya, bali kuna taratibu zake, kuna kanuni zake ambazo Kristo mwenyewe anaendelea kutufundisha siku ya leo. Wapendwa, Yesu Kristo katika Injili anatuambia si kila aniitaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, lakini ambaye ataingia katika ufalme wa mbinguni ni yule anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, ni kweli ya kwamba katika maisha yetu yawezekana tumekuwa wepesi sana wa kutamka maneno haya, nampenda Mungu, Mungu ni Bwana wangu, Yesu Kristo ndiye chaguo la moyo wangu, Yesu Kristo ndiye kila kitu katika maisha yangu. Lakini kwa kutamka hivyo tunafanya kinyume na kile tunachomaanisha. Unasema unampenda Mungu, nasema Yesu Kristo ndiye kila kitu katika maisha yangu, lakini maisha yangu hayana chochote kinachofanana na maisha ya Kristo. Hamna uhalisia wowote. Hivyo kwa kufanya hivyo, Yesu Kristo leo ananionya, Yesu Kristo anakuonya ya kwamba sio kwa maneno tunayotamka ndiyo atakayotuingiza katika ufalme wa mbinguni, bali ni mapenzi ya Baba yake. Ni yapi haya mapenzi ya Baba yake ambayo Yesu Kristo anasema tukiyafanya tutaingia katika ufalme wa mbinguni? Mapenzi ya Mwenyezi Mungu au mapenzi ya Baba yake wa mbinguni ambayo Yesu Kristo anatupa mwaliko mimi na wewe leo kufanya ni kushika amri zake na kuishi vyema katika maisha yetu ya kila siku. Naweza nikawa Mkristo mzuri, nahudhuria kanisani kila siku, nafanya vizuri, lakini pengine naishi na wenzangu vibaya. Yawezekana mapenzi ya Mungu yanatimilika kupitia hawa ndugu ninaoishi nao. Mapenzi ya Mungu ni jinsi ninavyomtendea jirani yangu. Mapenzi ya Mungu ni jinsi ninavyowajibika katika shughuli yangu. Mapenzi ya Mungu ni jinsi ninavyowatendea wale walio wanyonge na wale ambao nimepewa dhamana ya kuwaongoza. Ndugu zangu, mapenzi haya ya Mungu tukumbuke ya kwamba tunajenga katika maisha yetu ya kila siku, na ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu Lazima tuwe na misingi ndani yetu, lazima tuwe na mafundisho thabiti, lazima tumjue Kristo anataka nini, lazima tuzishike kiaminifu hizi amri za Mungu na za kanisa, na lazima tujue makatazo na mahimizo yaliyo katika amri za kanisa na za Mungu pia. Hivyo tukishika hayo kwa moyo mmoja, kwa moyo thabiti, na tukawa imara kuyafanya na kuyaishi katika maisha yetu ya kila siku, tunakuwa tuna imani thabiti. Imani yetu haitateteleka. Tambue ya kwamba tupo katika ulimwengu wenye misukosuko, ulimwengu ambao una kila aina ya masumbuko, ulimwengu wenye changamoto nyingi. Muda mwingine tumekuwa tukijeruhiwa, muda mwingine tunachukizwa, muda mwingine tunatukanwa, muda mwingine tunabezwa. Hizo ndizo changamoto ambazo tunakutana nazo. Hizi ndizo mvua, ndizo pepo, ndio mafuriko ambayo Kristo anasema yalipiga ile nyumba iliyojengwa juu ya mwamba, na ile nyumba haikuanguka kwa sababu ilikuwa na msingi imara. Na sisi tukiwa katika misingi imara, tukiwa tumemshika Kristo na kumuishi kweli kweli kihasa hasa katika maisha yetu, kwa hakika tunavyopitia changamoto yoyote ile katika maisha yetu hatutateteleka. Tutakuwa imara, tutakuwa thabiti, tutakuwa daima wenye kumtumainia Mungu. Tutatambua ya kwamba yale tunayofanya sio kwa ajili yetu sisi wala kwa nguvu zetu. Tutakuwa wepesi wa kumkimbilia Mwenyezi Mungu, tutamwomba yeye msaada, atatusaidia, tutazidi kwenda mbele. Lakini tukisikia amri, mafundisho na makatazo yote yale ambayo kanisa linatufundisha, ambayo Injili zinatuelekeza, na tusiyatende, tunakuwa tunaenda kinyume, hatutekelezi mapenzi ya Mungu, bali tutakuwa tunatekeleza mapenzi yetu sisi wenyewe. Hivyo ndugu zangu, katika maisha yetu tujitahidi siku kwa siku tuweze kufanya jitihada za kutekeleza mapenzi ya Mungu, tuweze kuwajali wenzetu, tuweze kuwaheshimu, tuweze kufanya kila linalowezekana kuhakikisha ya kwamba hatuendi kinyume na misingi ya maisha yetu, hatuendi kinyume na yale ambayo tumeitiwa na Mwenyezi Mungu, iwe katika kazi yangu, iwe katika wito wako, iwe katika sehemu ambayo wewe umepewa dhamana kuongoza wengine, au pale unapotoa huduma yako. Hudumia kwa moyo mmoja, ukitambua ya kwamba katika kazi hiyo, katika ofisi hiyo, katika dhamana au cheo ulichonacho, ni kupitia hicho mapenzi ya Mungu yanadhihirika na Mwenyezi Mungu anatukuka. Na kupitia wewe yale unayotenda na yale unayohudumu, watu wataiona sura ya Kristo, watu wataiona mapenzi ya Mungu. Vinginevyo, tukiwa watu wa kunena sana, tukumbuke daima ya kwamba katika kuongea sana, katika kuzungumza, hatuwapi wenzetu nafasi ya kuwasikiliza. Hivyo ili tuweze kuwa watekelezaji wa mapenzi ya Mungu, tujifunze kusikiliza. Tuwasikilize jirani zetu, tusikilize mioyo yetu, tusikilize dhamiri zetu zinahitaji nini. Katika dhamiri zetu, kumbuke, ndiko kuna ukweli, ndiko Mwenyezi Mungu anazungumza nasi. Mwenyezi Mungu anazungumza nasi kwa njia ya ukimya, kwa njia ya utulivu. Hivyo tuwe tayari kujiweka katika hali ya kuisikiliza mioyo yetu, kusikiliza hizi dhamiri zetu, kusikiliza shida za wenzetu. Tunaonja sura ya Mwenyezi Mungu, tunaonja na tutafanya mapenzi ya Mungu kupitia kusikiliza. Wapendwa taifa la Mungu, tukitambua ya kwamba pia kipindi hiki ni kipindi cha Majilio, tunajiandaa na tunatafakari ujio wa Mwokozi wetu, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anakubali kunyenyekea na kushuka, anachukua mwili wa binadamu ili awe mwanadamu afanane na sisi, na hatimaye atimize mapenzi ya Baba yake, atukomboe sisi kwa kumwaga damu yake msalabani. Ujio huu, kwa sababu Kristo amekwisha kuja na yupo kati yetu, basi ututafakarishe na sisi namna gani tunaendelea kujiandaa katika hii safari hapa duniani. Kama nilivyokwisha kusema kwamba tu wasafiri, basi tukumbushe ya kwamba katika safari yetu ukomo wake ni Kristo atakuja. Je, Kristo atakavyorudi atanikuta nyumba yangu nimeijenga katika msingi imara? Je, atanikuta nimefanya mapenzi ya Baba yake wa mbinguni? Kama nimeenda kinyume na mapenzi yake, basi sitakuwa mmoja wa warithi wa huo ufalme wake wa mbinguni. Na kama nikitafakari na kutathmini maisha yangu nikaona ninafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, niendelee na mwenzangu uendelee kudumu katika njia hiyo hiyo, ili basi Mwenyezi Mungu azidi kutuneemesha, ili Mwokozi wetu Yesu Kristo atakapokuja ile mara ya mwisho atukute tu tayari, ili aweze kutulaki na kutukumbatia na kutukaribisha kuume kwa Baba yake. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Odrick Ngusi wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.